Je, masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan na masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijjah, lipi liko mbele ya lipi?
Masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan na masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijjah, lipi liko mbele ya lipi?
Siku hii ya Arafa kwa Waislamu ina tija kubwa, kwa kuwa ndiyo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha dini kwetu sisi na ametimiza juu yetu neema zake.
Siku hii ya Arafa kwa Waislamu ina tija kubwa, kwa kuwa ndiyo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha dini kwetu sisi na ametimiza juu yetu neema.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماه: والفجر وليال عشر. Anaapa Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii tukufu, Suratul Fajri, anaapa kwa wakati wa alfajri. Wakati wa alfajri ni wakati wa as-subh kama walivyosema ahlul ilm. Anasema subhanahu wa ta'ala, wal fajri, na apa kwa wakati wa alfajiri. Wakati wa alfajr ni ile alfajiri ya kweli ambayo baina yake alfajiri hiyo na kuchomoza kwa jua ni saa 1 na dakika 32 kama alivyotaja al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Anaapa kwa wakati huu subhana, kisha anaapa tena anasema walayalin ashri, na masiku 10, kwa maana naapa kwa siku 10, naapa kwa siku 10. Siku 10 hizi wamekhtalifiana ahlul ilmi kwamba ni zipi. Wako waliosema ni 10 za Muharram, wako waliosema ni 10 za Dhulhajji, wako waliosema ni 10 za mwezi wa Ramadhan. Lakini kauli ambayo ameihakiki al-Allama al-Fahama al-Imam Abu al-Fida Ismail bin Umar bin Muhammad bin Kathir al-Basrawi al-Shafi'i rahmatullahi alayhi kwamba walayalin ashri ni masiku 10 ya mwanzo ya Dhul-Hijjah. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameapa kwa masiku haya 10, na wanasema ulama chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anachokiapilia basi kitu hicho kina al-ahammiya wal makana, kina nafasi na kina hadhi. Kwa hiyo alipoapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijjah, masiku 10 ya mwanzo, ina maana masiku 10 haya ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijjah, yana fadhila, yana makana, yana manzila, yana daraja arrafi'a. Ayuha nnasu ibadallah, leo tupo mwezi 26 katika mwezi wa Allah wa Dhul-Qa'da au Dhul-Qa'da. Zimesalia siku tatu kuingia katika mwezi huu wa Dhul-Hijjah na kuyaingia masiku haya ya mwanzo 10 ambayo Allah tabaraka wa taala ameyapilia katika aya ya pili ya suratul Fajr, wa layalin ashri, na apa kwa masiku 10.
Ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijjah. Ayuha nnasu ibadallah, masiku haya 10 Rasuli alayhi salatu wassalam ameyatajia wazi fadhila zake na daraja zake katika hadith aliyoitaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj na al-Imam Abu Daud as-Sijistani na al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahmatullahi ala al-jami' hadithi ya sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba anasema Rasul alayhi salatu wassalam, ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, ma min ayamin, hakuna siku yoyote, hakuna siku katika masiku, al-amalu as-salihu fiha, kutenda matendo mema katika masiku hayo, ahabbu ila Allah, mema ya matendo yanayotendwa katika masiku hayo yanapendeza mno mbele ya Allah, min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya. Akasema rawi al-hadith, yani ayyam al-ashr, anakusudia 10 Dhul-Hijja, anakusudia Rasul alayhi salatu wassalam kwa kauli yake hii masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijja. Ayuha an-nasu ibadallah, as-sahabatu al-akarim radiyallahu anhum kwa niaba yetu wakatuulizia kwa Rasul alayhi salatu wassalam, wakasema qalu, wakasema walal jihadu fi sabilillah, ewe mtume wa Allah, unakusudia hata jihadi katika njia ya Allah? Yani jihadi katika njia ya Allah haina ubora na fadhila na daraja ya matendo mema yatakayofanywa katika siku 10 hizi za mwanzo, mpaka jihadi ya Rasulullah ambayo mtu anahatarisha nafsi yake na roho, anahatarisha familia yake, awaache watoto wake mayatima, awaache wake zake kuwa ni wajane, mpaka jihadi ya Rasulullah. Akasema wala aljihadu fi sabilillah, mpaka jihadi fi sabilillah haina nafasi kuu mbele ya amali njema ambazo hufanywa katika siku 10 hizi za mwanzo za mwezi huu wa Dhul-Hijjah, mpaka jihad. Na nyinyi mnajua jihad, mnajua fadhila za Allah alizoziweka kwa almujahidun. Itoshe kwamba mujahid fi sabilillah akifa, akiwekwa katika kaburi lake, hajiliwi na munkara wa nakir. Munkara wa nakir hawamjii mujahid fi sabilillah. Itoshe fadhila za mujahidun fi sabilillah kwamba siku ya kiyama pale ambapo Allah Rabbul Alamin ameshatoa hukumu, wa peponi waende peponi, wa motoni waende motoni, mujahid ana fursa ya kuwatoa motoni au ya kuwakinga na moto watu 70 katika jamaa zake, watu 70 katika jamaa zake, kwamba ya Rab, fulani na fulani na fulani na fulani mpaka 70, hawa wasiingie motoni. Huyu ni mujahid fi sabilillah. Hizi ni fadhila zake kuu. Lakini Rasul alayhi salatu wassalam aseme kwamba hata jihadi fi sabilillah hazimpati mujahid, fadhila zake hazimpati yule ambaye ameyafanya mema katika 10 la mwanzo la mwezi wa Dhul-Hijjah. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay', illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa mujahid wa aina hii, isipokuwa yule ambaye ametoka na nafsi yake akatoka na mali zake zote, kisha hakuna chochote kilichorejea, haikurejea mali wala haikurejea nafsi. Huyu ndiye ambaye atakuwa yuko juu, huyu ndiye ambaye atakuwa yuko juu. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay. Amesema al-Imam Ibn al-Malak akitafsiri neno hili falam yarji' min dhalika bishay, anasema rahmatullahi alayhi, ukhidha maluhu wa uriqa damuhu fi sabilillah, ni yule ambaye ukhidha maluhu, zimechukuliwa mali zake, wa uriqa damuhu, Na imemwagwa damu yake fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa layalin ashrin, Allah anaapa kwa masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhul-Hijjah, na ni masiku ambayo fadhila zake ni adhim, kama alivyozitaja Rasuli alayhi salatu wassalam fi alhadith almadhkur a'la. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, ni kweli kwamba wametofautiana ahlul ilm juu ya kwamba je, masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan na masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijjah, lipi liko mbele ya lipi? Ni kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan ambalo ndani yake hupatikana Lailatul Qadri, au ni kumi la mwanzo la mwezi wa Dhul-Hijjah? Wakasema ulama katika kauli ya sawa sawa ni kwamba haijawahi kutokea kwamba ibada yoyote ambayo itatendwa mchana, ibada yoyote ambayo itatendwa mchana katika masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhul-Hijjah ni bora kuliko michana yote ya ulimwenguni. Na ibada yoyote ambayo itatendwa usiku katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan ni bora kuliko usiku wowote katika dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijjah kwa mchana wake na masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan kwa usiku wake. Haya wameyasema ahlul ilm. Ayuha nasu ibadallah, na katika masiku 10 haya ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijjah mpaka masiku haya yakapata fadhila, yakapata ubora, ni kwa sababu ya zile ibadat ambazo hupatikana ndani ya masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijjah. Ndani yake masiku haya 10 kuna yaumu Arafa, kuna siku ya Arafa, kuna siku ya Arafa ambayo fadhila zake zinafahamika. Siku hii ya Arafa ni siku ambayo Allah anawaacha huru watu na moto, kama anavyoacha huru na moto katika Lailatul Qadri. Na Arafa hii hupatikana katika kumi la mwanzo la mwezi wa Dhul-Hijjah. Kadhalika katika kumi hili la mwanzo, katika siku hii ya Arafa kuna kusamehewa madhambi. Anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, siyamu yawm Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu wallati ba'dahu. Rawahu Muslim, muttafaqun alayh. Ameitaja Bukhari na Muslim. Anasema saumu ya siku ya Arafa ya tarehe 9 ya mwezi wa Allah wa Dhul-Hajj, saumu hii ahtasibu ala Allah, nataraji kwa Allah, huwa ni sababu saumu hii ya mtu kusamehewa madhambi ya mwaka mmoja kabla na mwaka mmoja baada. Haya ameyasema Rasuli alayhi salatu wassalam. Na Arafa inapatikana katika kumi la mwanzo la mwezi wa Dhul-Hijjah. Kwa hiyo ni masiku ambayo kwamba si masiku ya kuyazembea, ni masiku ya kujipinda katika ibada. Ndani yake siku hii ya Arafa kuna bora ya dua, khairu duai duau yaumi Arafa, bora ya dua ni dua itakayoombwa siku ya Arafa. Siku ile ya Arafa Muislamu akainua mikono akamlilia Mola wake, akamwita akasema ya Allah, ya Allah, kisha akamlilia shida zake, akamuomba mambo yake. Bora ya dua kama alivyosema Rasul ni dua yaumi Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bora ya maneno siku hiyo, bora ya maneno ambayo nimeyasema mimi na yamesemwa na ndugu zangu mitume na manabii kabla yangu ni dhikri hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Siku hii ya Arafa kwa Waislamu ina tija kubwa, kwa kuwa ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini kwetu sisi.
Na ametimiza juu yetu neema zake. Imekuja hadith, amekuja Yahudi kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia ya amira al-mu'minin, ayatun fi kitabikum taqra'unaha law alaina ma'shara al-yahud nazalat latakhadhna dhalika al-yawma 'ida. Ewe amiri wa Waislamu, Yahudi anamwambia amiri al-mu'minin Umar, ya amira al-mu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, kwenye kitabu chenu kuna aya mnaisoma, lau aya hiyo ingelitushukia sisi Mayahud, latakhadhna dhalika al-yawma ida, sisi tungeliifanya ile siku ambayo imeshuka aya hiyo ni siku yetu ya Idi, ya kilele cha furaha. Akamwambia Umar radhiallahu ta'ala anhu, qad arafna dhalika al-yawma wal makana, tumeshaifahamu siku hiyo, twaijua na sehemu ambayo aya hiyo ilimshukia Mtume alayhi salatu wassalam, wa huwa qa'imun bi'Arafa yawma Jumaa. Aya hiyo ameteremshiwa Rasul alayhi salatu wassalam akiwa amesimama Arafa, na ilikuwa siku ya Aljumaa. Yahudi anafahamu maana ya hii aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Siku hii ya Arafa ndio siku ambayo Allah subhanahu ametukamilishia dini. Allah subhanahu wa ta'ala ametimiza juu yetu neema zake. Kwa hiyo siku hii ni siku adhim ambayo hupatikana katika kumi adhim, kumi la mwanzo la mwezi wa Dhul-Hijjah. Hivyo ulama wa Kiislamu kina al-Allama al-Fahama faqih al-asri Abu Abdullah Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi anasema Allah Allah kwa Waislamu wakithirishe min at-tasbih والتكبير والتهليل وقراءة القرآن والصدقة. Wakithirisha Waislamu kuleta tasbih katika masiku haya ya mwanzo 10 ya mwezi huu wa Dhul-Hajj. Wakithirisha Waislamu tasbih, kaa peke yako, tafarraq kwa wakati wako, sema subhanallah subhanallah, sema subhanallah wa bihamdi, sema subhanallah alazim. Kadhalika at-takbir, sema Allahu akbar Allahu akbar. Kadhalika at-tahlil, sema la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, ni bora ya dhikri. Kadhalika qira'atu al-Quran, kukithirisha kuisoma Quran. Kadhalika as-sadaqa, kutoa sadaka, silatul arham, kuunga udugu, kuwasaidia wanyonge, kuwasaidia wajane, kuwasaidia mayatima na wengineo, kwa kuwa ma min ayamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna siku katika masiku ambayo kutenda amali njema katika masiku hayo kwapendeza mno mbele ya Allah kuliko mema ya amali ambayo hutendwa katika masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijjah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana hazlana wa jiddana wa khat'ana wa 'amdana wa kullu dhalika 'indana walhamdulillah.